Kuyakubali yangu?
Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunifunga jela?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Ndio maana nasema umebaki wewe Mungu, umebaki wewe, umebaki wewe Mungu we, umebaki wewe. Usielewi mwene, usielewi mwene Baba, usielewi mwene we, usielewi mwene, wenda muli, wenketi,
Umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe,
wendongi, usielewe, usielewi mwene, usielewi mwene, amasogosa agitunaga bandu gosa gaketile kumyako baba.
umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe,
Awali ya yote nimshukuru Mungu sana kwa sababu amewapa neema hii ya kufika, na poleni sana kwa yote ambayo yameendelea, lakini kubwa kuliko cha kwanza ifahamike kwamba mke wangu hayupo kwa sababu ya afya, lakini jambo kubwa ambalo limetuleta hapa, nadhani kimsingi mlikuwepo wengi, baadhi yenu kule ndani, ila najua uelewa wa nini kimeendelea pale, wengi hamwezi mkawa mmefahamu nini kimeendelea pale. Ni kwamba jamhuri wamenikatia rufaa kwamba wakuridhika na maamuzi ama hukumu iliyotolewa kuhusiana na kuuawa kwa mtoto wangu, kwamba mahakama ya chini haikutenda haki. Lakini jambo kubwa kabisa lenye kuumiza ni huyu anayeitwa Jamhuri ama anayeitwa mlalamikaji ama anayeitwa nilimsambazia uongo, moyo wake wa ndani ukoje? Anasukumwa na nini? Kimsingi aliyetajwa kama ndio jamhuri au ndio mlalamikaji hapa ni RCO Andrew Gabriel Kantimbo, yule ambaye mimi nilimsema kuwa yeye amesema ameua mtoto wangu ili anitulize, ni Said Hussein Mansur. Na kwa bahati nzuri kwangu yenye haki, Said Hussein Mansur hakutokea polisi wala mahakamani kukanusha kwamba mimi sikusemako, huyu kanisemea uongo, wala hakutoa barua yoyote ya kumtaka Kantimbo ambaye ni RCO alalamike kwa niaba yake.
Sababu hiyo barua hakuisevu popote, lakini badala yake akasimama yeye kwamba ndiye mlalamikaji, yeye ndiye niliyemsemea uongo. Mahakama mwanzo ilitazama na kuona kwamba hapa aliyekuwa ametajwa kwamba ndiye aliyesema, ambaye alikuwa na haki ya kukanusha kwamba kweli huu ulikuwa uongo, mimi sikusemako, alikuwa ni Said Hussein Mansoro. Kitendo tu cha kutokumleta kinatengeneza wasiwasi kwamba hapa kulikuwa na njama za kutaka tu kumuumiza huyu mtu akiwa tayari ameshaumizwa. Lakini pia mahakama wakati natoa hukumu iliangalia hakuna kati ya mashahidi wote walioletwa ambaye alikanusha kwamba huu ulikuwa ni uongo. Zaidi mashahidi wote walikuja wanataja kazi wanazozifanya ambazo hazikuwa hazihusiani na kila ambacho kilitakiwa wathibitishe kwa nini tunasema huyu ulikuwa ni uongo. Zaidi ya hayo, baadhi ya mashahidi hususan madaktari na baadhi yao hata maaskari walikuwa hata hawajui kesi ambayo wanatolea ushahidi, na mwingine hajui hata jinsia ya mtoto ambaye alikuwa namlalamikia kwamba Said Hussein Mansoro amesema ameua. Wakati mimi mtoto wangu alikuwa wa kike mwenye umri miaka 11, yeye akaleta ushahidi wa kuhudumia mtoto wa kiume mwenye miaka 13. Kwenye mazingira kama hayo, hakimu aliona ukweli wameshindwa kuthibitisha shtaka lao. Alitoa hukumu akatupa haki, lakini leo kwa vyovyote vile itakuwa sasa ni mlalamikaji mkuu ndiye ambaye hajaridhika, kwa sababu jamhuri humwakilisha mlalamikaji mkuu ambaye ni Andrew Gabriel Kantimbo. Najiuliza kwa Andrew Gabriel Kantimbo, najiuliza sana, yeye na mtu mwingine yoyote ana nia gani hasa juu ya maisha yangu? Ni kwa nini asione kupotea kwa mtoto amenipiga inatosha? Kwa nini asione kuteseka kwangu kwa mwili na ugonjwa ulio juu yangu na juu ya mke wangu, asione inatosha? Anyway, jambo ninalojua kwamba kwa sasa inaonekana ni kama kwanza raha ya wengi wao walioko kwenye mamlaka sasa, baadhi ambao unajaribu kuangalia hivi, unaona wengi wanapata raha akiona kuna watu wanalia, akiona kuna watu amewaonea, anapata raha, na ni kama wanahisi cheo chao ni rahisi kupata cheo, ni rahisi kupata posho ikiwa atasababisha watu wawe wanalia, hasa wale watu wanaoonekana kuwa wema au wanaopinga ubaya na uovu kwenye jamii. Mimi niseme vyovyote kilichoendelea hapa mahakamani ni kwamba wakili wetu ameomba tuwasilishe maelezo kwa njia ya maandishi, na wamepanga sasa taratibu. Jaji ametoa siku 10 10 za kazi. Wanaanza upande wa jamhuri, wao wanawakilisha kwa nini wanalalamika, wanachambua katika zile sababu zao, alafu baadaye sisi tutajibu kwa nini tunasema hakimu alifanya kwa haki Au mahakama ilifanya kwa haki. Baadaye wenyewe watarudi na kitu anaitwa rejoinder, watarudi kukazia mpaka tarehe 1 mwezi wa 11, na tarehe 4 ndipo wote sisi sasa tatakiwa kuja ili kuisikia mahakama kwamba imeshapokea maelezo ya pande zote mbili, na baada ya hapo itapangwa ni hukumu. Kiujumla, tukiwa hapa sio utaratibu kama ule wa kule mwanzo kwamba ni kesi mnakuja kusikiliza siku nyingi. Tutakapokuja hiyo tarehe 4, mahakama inakuja tu kutoa taarifa kwamba wameshapitia, sasa muje wakati gani kwa ajili ya hukumu. Jambo kubwa ambalo mimi naliahidi ni kwamba najua huu wakati ulitabiriwa wa watu wema kuteswa, na kinachofanyika ni kwamba ni usukwesukwe ulazimike kuwa mbaya, ukutane na misukosuko ulazimike kuwa mbaya ama kuacha kuhubiri, kwa sababu sasa hivi hakuna mamlaka iliyo na nguvu ya kukemea kwamba wewe unayeonea watu huku acha. CCM wanawakabili wanaolalamika. Yaani wewe utakayekuwa umeumia ukilalamika kwamba nimeumia au nimeumizwa hapa au mwenzangu yule anaumizwa hapa, watakukabili. Polisi wanakabili unayelalamika, wewe ndo unasambaza taarifa za uongo. Ukiona matamko mbalimbali ya viongozi wa serikali unakuta na wenyewe wanamkabili anayelalamika. Hakuna mtu anayekuwa na nguvu ya kumkabili anayelalamikiwa au wanaolalamikiwa. Na kwa bahati mbaya sasa wahubiri ndio sasa hivi, asante Mungu, wamejitokeza wawili watatu ambao unaweza ukaona walau unaweza ukaona mhubiri anasema jamani, hili ni baya, lakini kimsingi ilitakiwa awepo mtu ambaye anasimamia kupinga jambo baya mpaka lile jambo baya wanaofanya yale mabaya wanaacha, au yeye anapata madhara, kwa sababu ndivyo baba zetu walivyofanya. Walipoyakabili mabaya, walipoukabili ubaya. Isaya katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele wala usiache, waambie watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi yake. Ukisikia neno usiache, manake utatishwa usiache, utapigwa usiache, atauawa mtoto wako usiache, utafungwa gerezani usiache, utabaki peke yako usiache. Yani usiache.
Ndio.
Kwa hiyo mimi katika kile kinachoonekana sasa duniani, unaweza ukawa salama ikiwa utafumba macho wakati mwingine analia. Kwa mfano leo unasema ungesema mambo yako tu, kwa nini unasema na ya wengine? Unasema ukiangalia wengi wa wanaolia sana msibani ni wale ambao wanakuwa wamekufa mtu alafu wanakumbushia mtu wao namna alivyokuwa ameondoka. Kwa mimi leo utakapomtendea mtu mwingine, naona mtu mwingine huyu katekwa, huyu kapotea, mzazi huyu analia, wewe usidhani kwamba pale umemdhuru ni yule, unanikumbusha ni mimi pia. Kitu cha aina hiyo. Lakini pia kuna mambo hutukuta ili tujue wanaoumia wanaumia kiasi gani, wanaoumizwa wanaumizwa kiasi gani. Kwenye Biblia imetutaka, sijajua iko wapi. Biblia imetutaka tuwe vinywa vya watu wengine. Katika Mithali imetaka kuwa mhubiri tuwe vinywa vya watu wengine. Mithali 31, Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Kwa hiyo najua Hii kazi ilivyo hatari, lakini vyovyote iwavyo, mimi nitasimama kuhakikisha unapinga ubaya mpaka ubaya wenyewe au wabaya wenyewe waone wanachokifanya ni kibaya. Kama sivyo, kwa sababu sasa wanakuwa ndio walio na power, wanakuwa ndio ambao wanasema kwa dunia sasa insurance yako ni shiriki kutendea watu mabaya au nyamaza watu wanapotenda mabaya. Basi lile ambalo Mungu ataliruhusu tutakuwa tayari kulipokea. Na wakati huo niweke vizuri kwamba nafahamu kwamba kupitia kitabu hiki nimeongea mambo mengi sana ambayo yalifanyika magerezani. Hii kitabu hiki nimeongea mambo mengi sana yaliyofanyika gerezani, kwamba pasipo kificho humu nimeandika kwamba mimi gerezani kutoka hai ni maajabu na neema ya Mungu, kwa sababu ya baadhi ya majaribio yaliyojaribiwa kufanyika ambayo nimeandika humu, na ambapo ninafahamu ikitokea kwa sababu zozote nimerudi gerezani, uwezekano wa kuwa hai ni mdogo sana, kwa sababu mimi nikiwa gerezani, na baadhi ya mambo nimeandika humu kwamba walikuwepo baadhi ya askari, sijui kwa sababu zipi, sijui ndio maisha yao, sijui ndio utaratibu wao wa kazi, ambao karibu kila kuonekana kwangu walikuwa wakikutafutia kosa la kuhalalisha niingie kwenye adhabu ambayo nilikuwa naamini ndani ya ile adhabu kulikuwa na kusudi la kuniua, kwa sababu nikikaa kimya nilikuwa naambiwa anajiona, ana kiburi. Nikiongea anajifanya mjuaji, anajifanya mwongeaji. Kwa hiyo karibu kila nilichokuwa naweza nikafanya palikuwa na kesi inatengenezwa pale. Nikishauri anatuletea mambo ya huko nje. Huko nje hawataki kumsikiliza mambo yake, anaanza kuleta na humu ndani kwamba sio aanze kutukosoa kosoa na kutufuatilia. Kwenye mazingira kama hayo, unarudi kwenye gereza ambalo umeshaweka wazi na baadhi ya majina umetaja, umemkabidhi mkuu wa mkoa kitabu hiki, hajafanyia kazi yoyote, unarudi mikononi mwa watu wale wale. Na wakati huo, moja ya kitu ambacho nimekipinga sana kwenye kitabu hiki ni kwamba anachofanyiwa mfungwa mle, mwanadamu mle, hata ukimfanyia kuku, ndio nilichoandika kwenye kitabu hiki, hata ukimfanyia kuku, watu wa haki za wanyama watakukamata. Ni kwamba hakistahili mwanadamu afanyiwe yale, na hilo nitabaki nikipinga, kwa sababu mimi nipo duniani kuhakikisha namuonyesha mwanadamu mwingine kwamba je, ili unalomfanyia mwingine wewe uko tayari kufanyiwa? Watoto wako uko tayari wafanyiwe? Unasema gereza ni shule. Kuna ukienda lock up ya mahakama huko wafungwa wameandika andika sana ukutani, wao wanasema kama gereza ni shule mlete mwanao. Kama unasema gereza ni shule nzuri, hiki unachowafanyia hawa, kwa nini usilete watoto wako humu uwafundishe? Hiyo ni lugha ambayo mimi kama mhubiri nitabaki nikizungumza kwamba kile wanachofanyiwa wafungwa mle ndani, hata mnyama, hata mbwa, hata paka ukimfanyia vile, hicho nimechambua sana humu, watu wa haki za wanyama watakulalamikia. Anachofanyiwa kile, the way anavyolala, anachofanyiwa pengine chawa tu na kunguni ndio wana haki ya kufanyiwa ile kwa kupuliziwa dawa ya kuonekana hawafai kuishi. Sasa kwenye mazingira kama hayo, itokee umerudi gerezani kwa njia yoyote, kwanza yale tu niliyoyaandika na wanaojua nimesema yameshaniweka kwenye mazingira ya kutokuwa halali kuishi. Lakini mbili, mimi nikifika Bado akili yangu na moyo wangu utakuwa unasema haya hapana, haya mwanadamu hatakiwi kufanyiwa. Alafu ifahamike, mtu wa Mungu si lazima uungwe mkono na watu 20, 100, 500. Mtu wa Mungu unasimama kama ulivyoitwa, hata uzungukwe na watu wote. Kwa mfano gerezani kule wafungwa, kitu ambacho hata humu nimeandika kule, ni kama usalama wako. Kila kitu kitakachosemwa na askari, piga makofi. Kila kitu kitakachosemwa piga makofi, sema ndo ilivyo. Utakayeonekana ni kama unahoji hoji, unabishabisha, unataka kujua zaidi, unahisi sio sawa. Ni kama wewe utajikuta tu kila mahali penye namna yenye kuumia inayoonekana iko ndani ya sheria, wewe hapo utapitishwa. Sasa mimi najua mambo ninayoyasimamia, hata wafungwa hawezi wakasimama upande wangu wawe mashahidi kwamba kweli tunateswa, kweli tunaumizwa, kweli tunayofanyiwa sio sawa. Mimi kuna kitu ambacho huwa nafika mara nasema ifike mara awepo mtu ambaye atasimama na ukweli kwa mujibu wa Biblia. Ukweli kwa mujibu wa Biblia ni kwamba unaiona picha kama hii unasema huyu ni Mbarikiwa. Kwamba mtu ataanza kusema sio wewe umeishia hapo. Ulimuona Mbarikiwa alikuwepo mahakamani, alivaa nguo za dark blue. Wakisema lete mashahidi watu wote wakasema hapana, wewe unasema ila mimi macho yangu yaliona au masikio yangu yalisikia. Huo ndo ukweli wangu. Nimeishia hapa. Na ndio maana hata ukweli wa Said Hussein Mansoro kusema kwenye simu ni ukweli ambao nilisikia. Na nikasema pengine jamhuri leteni sasa, kama kuna namna ambazo fuatilieni hii simu hii iliongea na simu hii, muone waliongea nini. Huu ndo ukweli wangu mimi. Mimi siwezi kuamrisha nyie tena munipe, kwa sababu ndo wenyewe kila kitu ni nyie. Huu ndo ukweli wangu. Kwa hiyo mimi niseme naamini kabisa kitokea nimerudi gerezani, uwezekano wa kuishi haupo tena, kwa sababu bado nitaonyesha sura, mwenendo, maneno ya kwamba hiki hatakiwi kufanyiwa mwanadamu. Na kwa sehemu kubwa hususan wenye wanaoshika bunduki hataki kabisa mwambie uongee kwamba hili sio sawa. Anataka kila kitu uitike useme bwana mkubwa. Kitu ambacho mimi naona dunia isiwe huko, wanadamu tusiwe huko. Hata kama ndo njia pekee unaita ajira au ni ndo njia pekee ya kupata posho, kuonekana unafanya kazi nzuri. Mimi ni mhubiri, kazi yangu ni kumrudisha mwanadamu na kumwambia njia sio hiyo. Katika Isaya, katika Yeremia 6:16 anasema simameni, msiendelee na safari, simameni, yaangalieni mapito ya zamani, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Katika Ayubu 8:8 kama sijakosea, anasema viulizeni vizazi vya zamani, hii wapi njia iliyo njema, kwa sababu sisi ni wajana tu, ninyi ni wajana tu. Kazi ya mhubiri ni kuwakumbusha watu mapito ya baba zetu zamani walivyoishi kwa namna isiyo ya kuumizana, kwa sababu hawa na sheria zao ni wajana tu. Watu wa Mungu, mimi niseme asanteni sana. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu, kwa mioyo yenu. Tuendelee na maombi na kusubiri namna ambavyo Mungu anaona vema. Tuonane hiyo tarehe 4. Na wakati huo niseme tu kwamba nafikiria kwa sababu sasa hao walionikatia rufaa jamhuri, kwanza hii kesi yenyewe mimi nilikuwa nimeenda kushtaki, wakaibadilisha ikawa mimi ndo nimeshtakiwa. Haitoshi, hapa kati kuna kesi moja nimeshtaki ambayo nahisi yani sasa hivi anayemfanyia ubaya mwingine ndiye mtu ambaye ni kama ana nafasi, ana insurance, yani ana haki ya kuishi. Kuna familia, kuna mtu fulani ambaye kasema atanipoteza, kaandika ujumbe kabisa WhatsApp, atanipoteza. Acha tu kwanza. Kaandika ujumbe comment mbalimbali, anasema gerezani kule waliweka watu ambao waliniingilia kinyume cha maumbile, vijana wakakamavu, alafu mbili kule gerezani walinihasi. Nimepeleka hiyo taarifa polisi, Jamhuri wanasema hatuoni kosa. Means mimi binafsi kwenye mwili wangu sioni kama kuna mahali niliingiliwa au nilihasiwa, lakini kwa sababu tu mwili mimi nilipotoka uvimbe hapa kwenye bega kwenye mgongo ulikuwa mkubwa zaidi, wengi waliona nifanyie nilipotoka nienda kufanyia operation kubwa na mgongo ulizidi, nasema pengine nililazwa usingizi kwa siku kadhaa, wakanihasi, wakaniingilia, sio kwa ushirikina, pengine huenda nilazwa usingizi huenda kwa mwezi mzima, sikujiona mimi, nikaona ni siku moja tu nimelala, nikawa nimepona hicho kidonda sikioni. Lakini yule aliyesema hayo wanasema hatuoni kosa, hatuoni kosa la moja kwa moja. Bila shaka nakwenda kuichambua ile familia kuona inawezekana, kwa sababu sasa iliingia na kwenye mtoto. Kwa mtoto kwanza hakuwa wa kwako, unalalamikia mtoto kuuawa, kwanza mtoto hakuwa wa kwako. Kwa kuwa ile familia mimi niliilea kwa gharama zangu, niliilea ile familia, niliilea, walikaa nyumbani zaidi ya mwaka, na mwingine alikaa kwa danko kwa kumpeleka mimi. Lakini nataka niwajulishe moja ya kitu kigumu cha ile familia, mtoto wangu alipofariki hakuna aliyenipa pole wala kuja kuniona. Mwisho wa siku unakuja kwanza kuonyesha kwamba kwa kosa gani tuliachana nikiwa nawasaidia. Kwa kosa gani? Sasa kuna kitu ambacho nitaenda kuchambua kuona hata mimi nikipotea, kwa sababu ni kama ni familia ambayo inajiandaa kusherehekea sana. Sasa kwa nini watasherehekea kupotea kwangu, wanasherehekea kupotea kwa mtoto? Basi nitakwenda kuchambua, sio siku nyingi, mambo haya yalitoka wapi na kwa nini hata mimi nikipotezwa, kwa sababu wenyewe pengine furaha yao itakuwa ni Salome asiwe na mwanaume, asiwe na mume, kwa sababu zile nitakazozichambua huko mbele. Kwa nini? Kwa sababu ni family friend na mke wangu kule. Kuna nahisi mimi nikifungwa, wao na yote walionifanyia wako nje, nahisi watajitapa sana. Sasa nitataka wawe wanajitapa wakati dunia inajua wamehusika kwa kiwango gani kufanya yote yaliyofanyika, na walitegemea kupata faida gani kwa sababu ya kila ambacho wangeona Salome kakomolewa. Taendelea kusema hayo hata kama jamhuri husika wataendelea kuona hana kosa. Kwa hiyo watu wa Mungu, nitumia muda mrefu, najua yote haya ninayosema ni funzo kwa wakati fulani. Mungu awabariki mno. Tutaonana tarehe 4 mwezi wa 11. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka mahakamani akiwa ametokea gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, aliye juu ya mahakama zote na maamuzi yote, yu karibu kuja kutoa hukumu na maamuzi ya mwisho dhidi ya mwanadamu. Hii ni maana neno Maranatha. Amen.
Wapunguzieni adhabu wafungwa na mahabusu. Ninayo mengi ninayoweza sema yaliyotengeneza simanzi machoni pa wafungwa, lakini kwa muda huu mchache, acha niseme haya machache. Mazingira ya kulala kwao yangalieni.
Kwani kwa sasa chumba kimoja waweza kulala 40 ama 50, na huku wakitumia choo kimoja, ili hali masaa ya kukaa ndani ni mengi mno, yani wanaingizwa kulala mwendo wa saa 9 na kuja kutolewa nje tena asubuhi saa 12 ama saa 1, saa 2 mpaka saa 3. Wazee wa miaka 70 kuoga kwenye vyoo visivyo na milango, huku vijana wadogo wa miaka 20 wakiendelea na jambo lingine upande wa pili wa choo hicho, na wakiwatazama maumbile ya wazee hao. Wafungwa na mahabusu wanapokusanywa au kuamuliwa kwenda kulala, kuitwa kwa miruzi, utafikiri ni mbwa ama kuku wanaolishwa chakula. Wafungwa wanavyopigishwa kazi, kwa kweli ni machozi. Chakula kinacholiwa jamani, kweli ni adhabu, lakini ni